Tulia, usiseme, usimumunye. Nakupiga bonge moja la rungu. Tulia hivyo hivyo ulivyo.
Zeshe ni maua, Zeshe. Zeshe ni maua, ona sasa nini kile? Nini Zeshe unafanya? Zeshe unajitambui. Zeshe. Unafanya nini sasa? Kitu gani kile ambacho umefanya sasa? Eh? Unafanya nini?
Alishazijua siri zetu.
Zeshe mnazingua, Zeshe mnazingua.
Sasa sikiliza sawa. Hili swali dogo sana. Tumsakazie yule jamaa.
Yule jamaa. Kijana, unashutumiwa kwa kesi ya mauaji. Eh? Upo chini ya ulinzi kuanzia sasa.
Wewe mimi nimeweka Simba hapo. Sasa nyinyi hapo fanyeni masiara ni wakati.
Baridi mimi na kindabuku.
Ah, una kindabuku. Ah, haina noma, haina. Ongeza wewe dogo, ongeza hela hapo.
Alafu sina kama hivyo mshamba ninaweka.
Wewe kinega ni unamwambia nani?
Kwanza. Tulia kwanza, tulia kwanza. Wewe anapasuka mtu bwana, hataki dharau.
Wewe kama zoea
Sawa. Anakuja kupasuka mtu.
Piga mchinji.
Oa, tunakukaribisha hapa tuna.
Kikala ni.
Ah, mimi kavuli stikala au
Tulia basi, wachezesha mchezo basi.
Kaje mshamba.
Oa, mimi nitachukua hela zenyewe hizi nitaondoka nazo.
Oa, acha oa eh.
Nitamsaidia pamoja.
Wow, baby. Ah, nimekumisi sana.
Sana na mimi pia. Unajua umenipa wasiwasi.
Nyumbani nimechelewa, sinajua mama ananizuia sana.
Kweli eh? Unajua mazingira hapa sio rafiki, ndio maana nika mashaka tu. Vipi lakini unaendeleaje?
Fresh, mimi naendelea vizuri.
Ila nini? Usiwaze. Nimekuja hapa kuna kitu muhimu sana nataka. Tia huko. Nakuita hapa mambo yasiongee. Unajua mimi sasa hivi hali yangu ya uchumi sio nzuri. Sawa. Kwa hiyo nimepata hela kidogo, hela ya matumizi nitatumia ndani ya huu mwezi. Jitahidi una maintain matumizi yako. Sawa. Wewe nafikiri itakutosha.
Asante.
Sawa, make sure.
Oh, mahaba yamenifika sana mimi, oh, sana mimi.
Unajua mtoto mzuri kama wewe uko unapata matunzo ya hela kama hivi, moyo wangu unajisikia faraja sana. Kwa hiyo nita make sure vitu vizuri vizuri kama hivi unapata mpenzi wangu. Ona sawa.
Kweli baby.
Eh? Unajua mtoto una vitu vyangu kabisa. You are my crush. You are my everything the world. My woman. You are my favorite in love. Nakupenda sana. Make sure tutakupigia simu kama kuna tatizo lolote tutawasiliana. Au vipi? Sawa, zingatia nilokuambia.
Sawa baby.
Mtoto ataniua aisee mwaka huu. Yaani mtoto ana vitu vyangu kabisa. Na hela kashachukua. Sema nini? Sio mbaya. Mzigo si tunakula, maisha yanaendelea.
Wewe. Vipi?
Mimi nimekumisi.
Umesi na niache, sikiza. Wewe.
Mbona unakuwa hivyo? Mimi nimekumisi ujue.
Umesi nani?
Nimekumisi wewe.
Nisikilize. Niache. Wewe unajua mimi nimekutana na mikasa gani huko? Alafu unataka pigo za mapenzi. Tia mbisu.
Mimi nakupenda lakini sasa nikwambie mara ngapi?
Nishakwambia tangu mara ya kwanza.
Ukiona hii sura kaa nayo sana mbali. Oa, nitakutia mwezi huo.
Mimi nakupenda afu nimekumisi.
Niache. Alafu unaletea pigo za mapenzi hapa. Oa, nitakutia bisu la roho wewe.
Mimi nakupenda lakini afu mimi nimekumisi.
Nikisi kwanza kwenye paji la uso. Niache. Si umeona? Mimi na wewe hatuendani hata kidogo. Kwa hiyo tafuta saizi yako. Unaona sura ya kutembea na mabilikimo hii? Na mimi sitembei na mabilikimo. Oya, nakukataa. Ukiona hii sura iache kama ilivyo.
Mimi nakupenda.
Nani bwana akampende baba yako huko?
Mimi nakupenda.
Oya, niache.
Mtu mmoja alikuwa akisafiri, mtu mmoja alikuwa akisafiri, yeye na mke wake na mtoto wao mdogo, yeye na mke wake na mtoto wao mdogo. Walipo wakaingia hoteli ili wapate chakula, maana njaa iliwauma.
Unanipigia makelele asubuhi asubuhi, sijui hela yako nipeleka hapo.
Mimi nataka hela zangu.
Angalia mwenyewe ndani huko hela zako.
Mume wangu, hela zangu niliweka pale. Unabaki hujui ulipoweka kati ya mimi na wewe humu ndani.
Sasa unamaanisha nini kuniambia hivi?
Yaani mimi sina kuuliza, nikamuuliza nani sasa?
Ndio nakujibu, hela zako sijaziona, angalia vizuri.
Salum, nisikilize. Hela zangu niliweka pale juu. Na unajua ile hela nataka nifanyie nini? Alafu umeichukua, si ungeniambia?
Hivyo unaelewa Kiswahili kweli?
Nataka hela zangu.
Unaelewa Kiswahili?
Nataka hela zangu.
Sina hela zako basi. Sijachukua hela zako. Wewe utajua mwenyewe cha kufanya.
Alafu usinijibu hivyo, unasikia eh?
Mimi ni mume wako.
Hata kama ni mume wangu, najua ni mume wangu, lakini nina haki ya kukuuliza. Kwani nikamuuliza nani? Tunaishi mimi na yeye humu ndani. Tunaishi mimi na wewe.
Si nimekujibu?
Umenijibu nini? Nataka hela zangu.
Unataka jibu gani? Unataka jibu gani?
Salum.
Sina hela yako, nimekwambia sina hela yako.
Nataka hela yangu. Hela yangu amechukua nani sasa? Amechukua jini humo ndani.
Sijui panya labda kapita.
Panya? Panya humu ndani?
Hamna panya ndani huko kwani?
Usiniambie kachukua panya, nataka hela zangu.
Sijachukua hela.
Nataka hela zangu.
Nimekwambia sijachukua hela yako.
Nataka hela zangu baba. Unanielewa eh? Ile hela unajua yako na matumizi nayo.
Sijachukua hela zako. Nakwambia usinikunje. Sijachukua hela yako.
Nataka hela yangu.
Mke wangu.
Nataka hela yangu.
Mimi sijachukua hela yako.
Usiniambie habari za kuziona.
Hebu niachie kwanza.
Ah, sasa kukuachia bila kulipa hela yangu. Ah, nataka hela yangu.
Fanya.
Niache.
Hapo nitakuumiza uniambie wewe.
Vipi? Vipi sasa nawe vipi sasa? Nini sasa? Nini?
Hapo
Amechukua hela zangu ndani. Yeye pale juu ananiambia ajui amechukua nani?
Sasa kama kachukua hela mwenye sielewi nyie.
Kwa mwambie una
Ah, mwambie shemeji yako anipe hela zangu. Hela zile za kupeleka shule. Mtoto anadaiwa ada. Huu mwezi wa pili sasa. Hapo ananiambia ajui kwa amechukua nani mule ndani. Mwambie nipe hela zangu.
Simuona dharau hizi.
Sikia.
Baba, hela zangu.
Mwache basi.
Ah!
Mwache basi.
Hapo nitakuumiza, usitake sifa, umesikia?
Nipige! Ah, nipige.
Wewe tulia basi. Tulia basi. Nyie vipi mnagombana?
Sasa tulia, mwambie nipe hela zangu.
Watoto mdogo.
Haijalishi.
Mimi nashangaa kweli. Wewe mwenyewe unajua kabisa tabia za mume wako. Mume wako ana mambo ya ajabu. Sasa vitu hivyo vidogo mwache basi.
Baba,
Mwache.
siwezi kumwacha tena huu ugomvi wa mke na mume. Tafadhali.
Asa mke na mume, subiri wewe, subiri basi. Subiri.
Eh, subiri
Subiri.
Sikia, nisikilize. Uso wako ulibadilisha dini kutoka Ukristo kaenda Uislamu kwa ajili ya huyu. Sasa hivi amechukua hela tu hapo kupokea pokea hivi. Unataka ufanye?
Mwambie mdogo
Mimi huko nilipotoka nimetoka na majanga huko. Nimekuja huku nije kupumzika.
Kwa hiyo
unagombana nini sasa? Ndio nini sasa?
Hata majanga bila pesa.
Usitamani viatu vyangu ukivaa utembei.
Subiri wa. Ana. Kwa shilingi ngapi mpaka
Hela nyingi, unajua hela nyingi, hela zangu mpeleka wapi? Hata mtu mwingine au ndio tabia yake kuchukua pesa zangu.
Hebu acha kunidhalilisha, umesikia?
Nakudhalilisha vipi sasa?
Mwambie dada yako bwana. Mbona ananidhalilisha?
Mjuni. Ongea shemeji yako. Hela zangu nataka leo hii.
Nitaongea naye yaishe. Mume gombana na kama watu wadogo.
Sasa vipi, mbona hivyo?
Nilipotoka huko kuna majanga huko.
Majanga ya nini?
Mimi nitakuhadithia tu baadaye. Nilipotoka kuna majanga.
Unanichanganya, wewe unichanganye, wewe unichanganye. Namuelewa nani sasa?
Bwana mimi nishafika.
Subiri.
Niache bwana mimi ndani.
Baba, hela zangu.
Watu usitake sifa, umesikia? Kaja mdogo wako hapo, usinipande kichwani.
Sasa mdogo wangu anahusiana vipi na pesa zangu kuchukua?
Sasa mdogo wako anakuja hapo unazalisha mbele yake maana yake.
Lazima ajue tabia zako, kwa sababu ni tabia zako kuchukua pesa zangu na kwenda kupeleka huko kwa vimada wako. Na unajua hapa ndani tuna matatizo kibao.
Mimi sijachukua hela zako.
Kwa hiyo akachukua Ungetaka tuongee ndani, usingetoka nje, ungenisikiliza tangu ndani.
Hayo mambo tungeongelea ndani.
Tukuonyeshe pesa zangu.
Sasa mimi najaribu kukuelesha uelewe.
Ah, tukatafute.
Mimi sina hela bwana.
Hata unaenda wapi?
Sina hela bwana.
Usitamani viatu vyangu ukivaa utembei.
Mjuni!
Napiga goti na muomba Mungu umekosea
Dada.
Nini wewe? Mbona tunashikana mikono vipi?
Dadangu naomba unisamehe.
Mtu anapita barabarani unamshika mkono. Unamjua, unanijua mimi? Unanijua?
Samahani, nisikilize basi, naomba unisikilize hata kidogo tu, sawa?
Vipi?
Na kuomba unipe muda kidogo niongee mawili matatu. Dadangu umekuja kama malaika kwenye maisha yangu dadangu. Nimetokea kukupenda sana na kuahidi nitakubadilishia maisha yako. Nitakutengenezea maisha mazuri, nitakununulia nyumba labda. Yaani dada mimi
We kaka, naomba tafadhali, naomba unikome. Siwezi kuwa na wewe mtu kama wewe. Kwanza ulivyo muonekano wako siwezi kuwa na wewe. Kwanza huwezi kunijengea nyumba, huwezi kuninunulia gari. Unaona ile bebi wangu ananipenda balaa. Sijui unaelewa?
Dada sikia bwana, huu muonekano sio pesa, huu muonekano sio hela. Yaani hela hazionyeshi katika nguo, sawa? Mimi ninavyokuambia kwamba nitakubadilishia maisha yako, jaribu
Sikupendi, unielewi? Sikupendi na sina muda na wewe.
Nipe
Naomba achana na mimi. Na muonekano wako ulivyo sikutaki. Kwanza unanuka. Oh, siwezi kuwa na wewe. Kwani unielewi au? Siwezi kuwa na wewe. Ni yako.
Ni kwa maovu basi aniwe mimi aniwe basi aniwe.
Na umenisionya. Haki ya Mungu. Oe, umenikosea sana dadangu, haki ya Mungu nakwambia. Sema nini? Poa, sikataliwi hivyo kinyonge. Haya maisha tu, haya maisha, wewe ufiki popote mwanangu.
Mtu mmoja alikuwa akisafiri. Mtu mmoja alikuwa akisafiri, yeye na mke wake na mtoto wao mdogo. Yeye na mke wake na mtoto wao mdogo.
Penzi.
Mwenzako nimeibiwa, nimekutana na kibaka hapo kanichukulia hela zangu na nguo kanivua, nimebaki na taiti tu ndani. Nimezalilika kweli.
Sema?
Nimeibiwa.
Yaani amekuibia kila kitu?
Ndio.
Hebu huyo jamaa unamjua ukimwona?
Nikimwona namjua.
Yaani nini mtaani hapa?
Kaniibia.
Anawezaje kuchukua kila kitu chako? Anajua mimi nagharamikia shilingi ngapi?
Yaani huyo jamaa ameatimba. Nitakachokwenda kumfanya hata sawa maishani mwake. Naomba nipeleke. Nipeleke sasa hivi. Anaweza kuchukua kila kitu. Na zile hela akakuchukua.
Naona enda huko kaondoka huko.
Twende. Ongoza twende nionyeshe.
Mbona kama ndo yule?
Twende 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 sasa twende.
Ndio huyo huyo, mpige huyo.
Salumu. Yaani Salumu nakudai na unanipiga. Kwanza asante Mungu kwa kuniletea huyu kijana. Sasa mwanangu leo. Wewe una uhakika ndio huyu?
Ndio huyo huyo.
Kweli? Wewe unakufanya nini mimi? Tulia. Tulia, tulia. Kaa chini, kaa chini. Tulia. Oya. Kaa chini hapo uondoke na mzigo wako sasa hivi. Babake. Oya mwanangu leo nataka nikutumbue tumbo ya kupika supu na ndizi. Wangu baba umenichoma sasa. Tulia. Wewe. Tulia.
Wangu umenichoma.
Mwache.
Wewe. Wewe. Oya. Yaani mimi nakudai alafu unakuja unanipiga kofi. Yaani leo lazima nikunywe. Haki ya Mungu nakwambia mwanangu. Wewe tuondoke na mzigo wako. Wewe mwanangu kofi limemuuma kinoma mwanangu. Haki ya Mungu nakwambia. Sogea, sogea. Sogea. Baba bake. Wewe mimi nataka nikutumbue leo. Naondoka na utumbo tu, naondoka na utumbo. Kiswa, kiswa, kiswa.
Mjuni. Wewe mjuni. Vipi?
Vipi kwani? Mbona tunabishana bishana?
Kwa usiku mzima umelala hapa. Kwa nini kulala chumbani?
Mimi hapa nilikuwa na uvivu jana, nimechoka kwa nikamwa. Nipumzishe tu hapa hapa. Vipi yake?
Safi. Sikia sasa mimi natoka. Nenda zangu kazini. Ila sasa pale kwa masomo si unakumbuka?
Kwa masomo pale?
Eh.
Eh, nakumbuka.
Kuna hela yangu pale ndio kanichukulia. Baadaye nikirudi nitaikuta hapo.
Hiyo haina shida. Kwa mimi nikiamka hapa.
Uamke sasa hivi.
Sawa, mimi nitaenda mpaka nikaoge kwanza.
Alafu nimekumbuka chai iko pale. Ukiamka utaenda kunywa.
Sawa, wewe nenda.
Alafu au makosa yako mimi hapa nyumbani kwangu sitaki.
Sawa, utakuwa sivai.
Baadaye basi.
Sawa.
Mimi nakupenda sana. Na nimepanga. Nikistaafu kazi. Naenda kujenga Kibaha au Kigamboni.
Kweli Mungu sana.
Kweli tena hapa hivi.
Yaani unajua kuna muda nakuonaga kama unaga akili fulani bila leo. Ongea jambo moja la muhimu sana.
Wewe bwana na mimi kaila wewe.
Mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mimi, yamenikaa koni. Mbona kama joto baridi na unazuka imezidi, ukiwa unanifariji nimetulizana.
Vipi kiongozi? Unajuaje kama nitapita njia hii?
YB, kumbuka mimi ni assistant DC. Hivyo nina akili kukuzidi wewe. Lengo na dhumuni la kuja huku mtaani kwako, kuja kutafuta katika haya maeneo yako, ni kuambia kuwa ile kesi ambayo unaendelea nayo, hebu simama mara moja.
Ni kama nimechuna.
Na watatuma watu wengine kwa sababu wewe unapindisha pindisha majibu.
Lakini
Hapana, usiendelee kuongea.
kiongozi,
Mbona yaani umesema kwa muda mrefu, mwenzio ameondoka hapo?
Hamna kitu. Hamna kitu, sijali. Tuweza tukaendelea.
Over, over. It's me, Inspector Alfonso. Military form 097 CI6. Code number 670. For take the mission 11 TT. I return my fellow Inspector Alfonso. Over, over. It's me, Inspector Alfonso.
It's me, Rider GS.
Yes, Commander.
Mission complete.
No, Commander. But I want backup, Commander.
Okay. I call FBI, MI6, CIA, SWAT for backup location is 456 MM7P9. Take over.
Yes, Commander. Ringing you.
Another code for receive you for backup is XMI 3 stage 6011 for any backup.
Yes, sir.
Take Move your mind. 66.
Yes sir.
Halo?
Hey, halo. Hivi we Pancho, mbona nimekutumia barua, yani email kwenye black site? Sijaona receive code yako.
Barua? Mbona sijapata ujumbe wowote?
Kodi ni 6A14.
Ah, kumbe zesheni.
Wewe kweli ni mpuuzi. Sasa ni mambo gani ambayo unaniambia? Sasa nakwambia nenda black website ukaangalie nimekutumia nini na ureceive kama umekubali deal.
Okay, poa. Ndio hela zote hizi? Ah. Leo nimeona vibaya. Ah. Ah. Ah! Nishakuwa bilionea sasa. Yaani namuua mtu mmoja naenda kufyeka. Ah! Kwa babake.
Ni kama nimechuna ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali kelele yangu ya mutima, hapa lipo mbele sioni giza, taa imezima.
Vipi tena na wewe? Mbona lialia? Kuna shida?
Hamna kitu shemeji.
Ah, subiri kwanza. Unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Sasa ndani nyumbani akati funguo ninazo mimi.
Sawa. Basi nipatie hizo funguo.
Shika hizo. Unajua wewe ni mwanaume mwenzangu eh? Inawezekana ukawa unapitia changamoto, mimi ndio nikawa chanzo cha kukusaidia. Ah, kiukweli sina umri mkubwa sana kusema kile changamoto naiweza. Lakini nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Kama una matatizo yoyote yanakusibu, naomba uniambie ukweli, kwa sababu haiwezekani mtu ambaye hana matatizo atoke huko alipotoka hadi sehemu kama hii hayo analialia tu. Kwa sababu mimi nimetumwa Daana niende kwa Mama Suma huko nikachukue hela yake ya mchezo. Sasa nilipokuwa hapo na nikasema huyu shemeji atakuwa na tatizo. Sasa kama kuna tatizo uniambie ukweli, sio unanificha ficha. Labda kuna vitu havieleweki, labda nyumbani au kuna shida yoyote, mbona ungeniambia tu.
Alafu chengine shemu, usiwe na wasiwasi kuhusu mimi. Ni mchanga tu umeniingia jichoni huko katika harakati za kutembea. Kwa hiyo katika kufikicha macho hivi ndo machozi yanatoka. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, ngoja mimi niwahi nyumbani.
Ah, subiri bwana shemeji. Mimi sio mtoto mdogo kama unavyofikiria. Sikia kwamba kitu kimoja. Unajua kwenye haya maisha na kwenye huu ulimwengu wa dunia kuna vitu vikuu vitatu ambavyo ni vigumu sana kuvificha. Yaani ni ngumu mno kuvificha. Yaani hata iweje kuvificha wanadamu kawaida huwezi. Cha kwanza ni jua, hii sunlight. Jua huwezi ukalificha. Cha pili ni moon, mwezi. Huwezi ukauficha. Cha tatu ni true, ukweli. Shem, wewe uniambie ukweli nijue na kusaidiaje. Kulikoni wewe unapokuwa unaficha ficha, I involve in mind. But everything in this world come true because I'm not disappointed. So kama utaenda disappointed, I say hakuna kitu kilichokuwa kweli. Sasa bora uniambie kama bwana shemeji, labda mademu zangu wamenichanganya, sababu nakujua shemeji, wewe tabia yako bado nahisi bado unaendelea nayo, huwezi ukaiacha tabia ya kimalaya. Sasa ukiniambia bwana Shemeji, yule dema amenizungua. Mimi naenda nini? Si unajua mzee wa swaga. Nakupigia swaga shemeji fresh. Wewe mwanangu, huwezi ukawa unanificha ficha. Niambie ukweli, kuna shida gani? Sababu wewe uishi kumchiti dada yangu.
Hebu nisikilize mjuni. Hivi unanijua sana? Kwa hiyo vitu vyangu vyote unavijua, si ndio? Mpaka madhaifu yangu unayajua. Hebu achana na hayo mambo. Kama wewe unajifanya mtaalamu wa kushauri watu kuhusu mapenzi, kwa nini usiyatatue matatizo yako? Jana usiku tu nimekusikia sebleni pale unalia. Na kilio unachokilia inamaanisha kabisa wewe umetendwa na mapenzi. Unakuja unanihubiria mambo ya mapenzi hapa. Kama ingekuwa wewe ni mtaalamu wa kuhusu kushauri watu mapenzi, kwa nini hapo anakushinda? Eh? Na kilio chako kinaonyesha zaidi kabisa unalilia mapenzi. Unamtaja Zuu amekuacha. Amekuachia nini? Wakati wewe ni mtaalamu wa mapenzi. Shem. Wewe si mtaalamu? Vipi tena unalia? Tatua matatizo yako, achana na mambo yangu. Fanya mambo yako.
Zuu. Nakumisi. Lakini hata sijui naanzia wapi kujua kwa nini umeuawa. Kwa kwanza nimepata. Na lazima nifuatilie kesi yako, nijue kwa nini wamekuua.
Nakumiminia za uso.
Nakimbia tu. Nakimbizana. Eh, hapo nakimbizana.
Nakumiminia za uso nyingi
Hapa inaweza kukimbizana.
Wala hapo. Eh? Wote.
Wote hadi mimi.
Eh. Kasoro wanawake ndio.
Mimi ndo nawakimbiza.
Wote tunakimbizana. Yaani wewe uko na mapolisi wenzako na Kibo pia anakimbia. Twendeni sasa.
Polisi wenzangu ndio wengine nani?
Mwanangu leo sio nimekwambia polisi mwenzako.